Katika kaunti ya Embu wamelalamikia kuwekwa nje katika ujenzi wa barabara ya Kenol kuelekea Marua. Wakazi hao wanasema ujenzi huu umekuwa ukinufaisha wakazi wa kaunti za Machakos, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri pekee na kuwaacha nje licha ya ahadi za awali. Kulingana nao, ujenzi huo ulilenga kusaidia katika kukuza masomo, shule za eneo hilo na hali ya afya kwa kuinua viwango vya wakazi pia. Waliyasema hayo katika mkutano na baadhi ya viongozi wa eneo hilo.
Jana nilisikia Embu haina kitu imeitisha. Hata nilishtuka Mwaruka aliponiambia ati walienda, kwa sababu hata mahali tumeandikwa hapa Embu, nilikuwa na wale wana implement wakaniambia we have no information from Embu. Hizi barabara zimeandikwa hapa 20 kilometers tayari zimepewana, they are being done. Murang'a imechukua 15, Kirinyaga imechukua 5.
Vile Ruthi amesema, tuko tayari kufa na kupona, haki yetu ipatikane. Ile ingine, siku ya leo tuna sign kama vile MCA wetu waliandika makaratasi. Hiyo makaratasi iliwekwa kwa ofisi kwa sababu haikuona mwenye kufuatilia. Tuandike makaratasi na kuwe mtu wa kufuatilia, kufuatilia bila mchezo, na sisi tuko nyuma yenu.
Tunaomba hospitali ya kudumu ili nasi tupate faida, kwa sababu tunaona shida wagonjwa wetu tunawapeleka Karatina, Kerugoya, na tunafaa kufanya kuwa na hospitali hapa. Na mambo mengi yale yametupita hapa, nimesikia umesoma hapa gavana wetu, nimesikia yote ni kama yameisha. Sasa ni kukuomba tukae chini tuyatafute kwa njia ya umbali sana, ili tuone kama tutayapata.